وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waislamu nchini wametakiwa kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuisoma Qur'ani na mafundisho yake pamoja na kuendeleza kuyasoma Maulidi kwa kukumbuka mazawa yake ili kuimarisha dini ya Kiislamu. Ametoa kauli hiyo mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUAKITA kutoka wilaya Ilala, Rukaiya Mohamed Ali huko Magomeni Kondoa, mkoa wa Dar es Salaam, katika maulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema jamii ya sasa inashughulikia maisha ambayo yasiyokuwa na mazingatio ya dini ya Kiislamu na badala yake kuendeleza kizazi kisichokuwa na maadili mema.
Kwa nini leo tuna kizazi kimeghafilika? Kwa nini leo tuna kizazi kinasimamia vidole? Kwa nini leo tuna kizazi kimepita masikio? Kwa sababu tarabia zimeangamia. Hatumfuati Mtume. Ukimfuata Mtume, ukiamka alfajiri lazima utamfinya mtoto wako aswali. Katika swala atasoma alhamdu. Ibilisi alilia kwa sababu ya suratul Fatiha. Nafsi yake alfajiri imeshasafishika. Katika alfajiri atasoma kunuti, tayari Mwenyezi Mungu atamkinga na mabalaa anapokwenda. Katika swala atasoma alifu, b baraka, t tawaba, th thawaba, jim jamala, khe khaira, dali dalila. Mtoto anapewa dalili nzuri, hajui mengi, lakini ataisoma ile alifu kwa sababu umemsimamia alifu mpaka ye. Mtoto na mambo makubwa amejitwisha kuliko wewe uliolala ukamuacha mtoto wako asisome japo alifu harfu moja. Watoto, watoto acha simu. Watoto acha simu. Tumeghafilika. Ayatul munafiq thalatha: idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha atumina khana. Simu hiyo, simu hiyo. Mama anakuita una swap, mama anakuita una Twitter, mama anakuita unaghafilika na mzungu, mama anakuita unamdharau, mama anakuita unasimamia kidole, mama anakuita hali ya kuwa mtoto unamdharau mama yako. Hujue nini anakwambia. Aljannatu tahta akdami ummahati. Lazima tutapata kizazi ambacho kimeghafilika. Lazima tutapata kizazi ambacho kimeghafilika. Simu unanunua kwa gharama yako, unaigharamia kwa mapenzi ya mtoto wako. Leo unaukaa moto kwa mkono wako, unaunguza maini yako. Sallu ala nabi.
Aidha, mwenyekiti huyo amesisitiza kuwa wanawake kujitokeza katika kugombania nafasi mbalimbali za uongozi ambapo itaweza kusaidia jamii katika swala zima la kupata elimu na kuendeleza dini ya Allah.
Msikae mkasema yule dada aliyosimama pale anajua elimu sana, pia ni mwanasiasa. Wakina mama nawaambieni, 22 kuna uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, hemu tokeni. Kwa sababu ukiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa katika mtaa wako, lazima utanusuru watoto wa Kiislamu. Sijui mpo? Huwezi kugombea wenyekiti wa serikali za mitaa kama kwenye chama hukugombea. Wewe huna kadi. Si tunatafuta nusra? Kama nusra iko chini ya mvungu wa kitanda, si unaenda ili watoto watu wafanyaje? Wapate nusra. Wallahi nakumbuka watabiri wote, hakuna mtu aliyotabiri kama mwanamke atakuja kuitawala nchi hii. Uongo? Angalia siri ya Mwenyezi Mungu. Leo Mwenyezi Mungu amewapendelea wakina mama wa Kiislamu wa Tanzania. Amemnyanyua mwanamke wa Kiislamu mwenye jina ni Samia Suluhu, anayevaa hijabu peke yake. Sisi tuna nusra. Kwa nini usichukue kadi ya CCM? Kwa nini usigombee kwa kunusuru watoto wa Kiislamu?
Kwa nini usiwe diwani ukanusuru watoto wa Kiislamu? Kwa nini usiwe diwani ukaingia katika mikopo iliyokuwa haina riba? Kwa nini usiwe diwani? Kwa nini usiwe mbunge? Kwa nini?
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya uhamasishaji kutoka Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Mwanaidi Bakar, na mwalimu wa madrasa An-Najal kutoka Mwananyamala kwa Kopa Zahra Abbas wamevitaka vyuo vya dufu kupiga dufu kwa kufuata maadili ya dini, sambamba na kuwataka wazazi kuthamini madrasa na walimu wa madrasa ili kuendeleza dini ya Kiislamu.
Kwa kweli swala zima la maulidi ni kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kila kitu kina utaratibu wake, kina mpangilio wake na kina heshima na busara zaidi. Lakini tunakerwa sana na madrasa ambazo zinapiga madufu kwa mtazamo ambao si ule ambao mashehe wetu waliokuwa tuliosoma na walioanzisha maulidi hawakuwa wakifanya hayo. Hiyo inakera sana na inasikitisha na inaleta picha nyingine ambayo inaleta mtazamo ambao si sahihi. Maulidi inatakiwa isomwe kwa adabu na madufu yanapigwa, kuna mtazamo wake wa madufu unaotakiwa kupigwa. Si madufu yapigwe katika mtazamo wa ngoma, kwa sababu sote tunajua kwamba ngoma zikoje na madrasa zikoje. Sisi dini yetu tunafundisha maadili, na kama ninafundisha maadili basi kila kitu kina maadili yake.
Tuko katika viwanja vya Maulidi vya Almadrasat Al-Ghazal. Kila mwaka tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo ambalo linaasisiwa katika madrasa hii na wanakuja wageni mbalimbali kutoka Zanzibar, insha Allah. Tangia mwenyewe ambaye alikuwa analifanya jambo hili, basi na sisi tunaliendeleza kama vile yeye mwenyewe alivyokuwa akilifanya. Ala kulli hali, wazee wetu walifanya kazi kubwa sana katika kuitangaza dini na wametuachia madrasa hizi. Kwa hiyo wito wangu mimi, tusiwe tunaacha vitu kama hivi. Dunia sasa hivi imeharibika, watoto wanapotea. Kwa hiyo tukiziua hizi madrasa hizi, watoto wataendelea kupotea. Kwa hiyo ushauri wa kwangu mimi, wale ambao tumeachiwa majambo kama haya, tuyaendeleze kwa ikhlasi, ili vile tulivyoachiwa na wenzetu wapate katika kuliendesha gurudumu hili la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Naye mlezi wa chuo cha Hazal kutoka Dar es Salaam, Amina Hussein, pamoja na Salma Ali Musa wanasema.
Kila mwaka huwa tunaazimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia tunawaenzi walimu wetu walezi wa Ghazal, waanzilishi wa hii madrasa Al-Ghazali. Kwa hivyo kila mwaka ikifika mfungo 6 na sisi huwa tunaazimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunakutanisha umati Muhammad na vio vingi, yote ni kwa ajili ya kumsifu na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kama mzazi natoa wito kwa wazazi wenzangu wa kike na wa kiume, tunavyowapeleka watoto shule asubuhi, tukumbuke na kuwapeleka madrasa ili tupate elimu zote. Pili, tunavotoa school fees shuleni, kama mfano tunatoa 500,000, basi na mwalimu wa madrasa toa 500,000. Kama mwenzako anatoa shilingi 10,000, wewe toa 500,000 ili kuipa thamani dini yetu ya Kiislamu na kumpa thamani ustazi yule anayetoa elimu ya dini.
Farijika sana siku ya leo, angaji tumepata hafla ya kuchelewa kwenye tukio letu, lakini hata kufika kwetu imetupa hamasa kukutana na uongozi wenzetu wa kina mama wa Kiislamu, na katika hayo ambayo wanayapitia na sisi kujiingiza katika makundi ambayo nasema tukutane katika imani na tuungane katika umoja wa Kiislamu. Kwa hiyo mimi na wenzangu ambao tumefuatana na kina mama tumefurahika sana, angaji tumechelewa, lakini tumefarijika kwamba tumepokelewa na tumeona falsafa za Kiislamu jinsi kila unakokucha hali iliyokuwa iko juu tofauti na tulikotoka, kwamba akina mama wa Kiislamu sasa hivi tunakutana, tunakaa tukabadilishana mawazo, tunakaa tukaweza kupanua Uislamu. Katika kuinua Uislamu kuna njia sasa ambazo tunaziomba.
Kama hiki ni chombo cha habari, tunaomba sana wasimame uongozi wa Kiislamu kutetea akina mama katika kujitoa. Yaani kina mama sasa hivi dunia ambayo iliyofikia ni dunia ambayo ina changamoto.
Katika maulidi hayo ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ameandaliwa na Almadrasat Hadhal Islamic Center ya Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam, wameshiriki maohti na vyuo mbalimbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar ili kuendeleza dini ya Kiislamu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.